Sehemu ya 7.
Karibu tena katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Nesi wa Zamu. Lakini pia ningependa kuomba radhi kwa kutokuposti kwa siku kadhaa, ni kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu. Lakini pia ningependa kukusisitiza, like yako na comment yako ni muhimu sana kwangu. Asante. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Karen alikuwa amechukuliwa na baba yake na alikuwa akihitaji kumuingiza kwenye chumba ambacho mara nyingi amekuwa haruhusiwi kabisa kuingia Karen. Kilikuwa ni chumba cha siri kabisa cha baba yake. Baba yake akawa amempa Karen dawa moja ambayo akamwambia kuwa iweke mdomoni na hakikishe kuwa haitemi kabisa mpaka wakati ambapo watakuwa wanatoka. Twende pamoja. Mzee Rimbo baba yake na Karen akamwambia Karen, twende. Wakaanza kutembea wakishika korido, kutembea taratibu huku. Wakati huu kuwatazama tu ungeweza kuhisi haikuwa nyumba yao, ungeweza kuhisi kuwa walikuwa ni wezi. Kwa namna ambavyo walikuwa wakitembea, walikuwa wakitembea kwa wasiwasi mkubwa sana. Alipofika kwenye mlango, baba yake Karen akakohoa kidogo, ni kama ambaye alikuwa anasafisha koo kidogo. Kisha akamtazama Karen na kumsisitiza tena, tafadhali usiniangushe mwanangu Karen. Karen akatikisa kichwa kuashiria kuwa alikuwa ameafikiana na baba yake. Kisha baba yake akashika kitasa na kukinyonga haraka kufungua mlango na kuingia, huku nyuma akifuatiwa na Karen na yeye akaingia. Walipoingia tu kwa mara ya kwanza, karibu kabisa na mlango, macho ya Karen yakatua kwenye majeneza mawili meupe ambayo yalikuwa yamepangwa pale chumbani. Karen akaogopa mno, akataka kukimbia na kurudi nyuma, lakini baba yake akamshika mkono na kumpa ishara ya kwamba asikimbie. Kutupa macho pembeni pia kulikuwa kuna majeneza mengine tena mawili. Mbele yao kilikuwa kimening'inizwa kitambaa chekundu na rangi nyeusi pamoja na shanga nyingi sana na vibuyu kadhaa. Kisha chini ya pale kwenye kitambaa palikuwa pana kiti. Karen akatupa macho pale, moyo wake ukamfyatuka mno. Hakika kilikuwa ni chumba ambacho kilikuwa kinatisha mno, kisicho hata na dirisha. Karen hakuwahi kudhani katika kukua kwake kote kuwa katika nyumba yao basi kulikuwa kuna chumba ambacho kilikuwa kinatisha namna ile. Waliposogelea mpaka pale karibu kabisa na kiti, baba yake Karen huku akitetemeka akapiga magoti chini na kumwambia Karen, piga magoti. Karen akapiga magoti na yeye, kisha baba yake akaanza kwa kuongea, miungu yetu ya Lirongo, nimekuja na damu yangu mwenyewe, binti yangu niliyemzaa na kukubali mwenyewe kuwa malkia ajaye wa Kirongo. Huyu hapa binti yangu Karen, naomba mje muone, naomba mnisamee kwa kumuua mtoto mshirika mwenzangu. Hapa Karen akawa akitetemeka mno, alikuwa akimtazama baba yake huku jasho zito likimtoka. Baba yake alikuwa anazungumza huku akitazama pale kwenye kiti, lakini yeye Karen hakuona mtu yoyote zaidi pale mbele, wala kitu chochote zaidi ya kiti kwa kitupu tu. Wakati ambao bado Karen alikuwa anatetemeka akiwa hajui hata ni nini hasa kilikuwa kikiendelea. Mara ukaanza kuonekana moshi taratibu ukifuka kutoka juu ya kiti ambacho kilikuwepo mbele yao. Baba yake Karen akainamisha kichwa chake ni kama ambaye alikuwa na usudu, huku akimpa Karen ishara pia ya kufanya kama ambavyo amefanya yeye. Taratibu huku akiwa na wasiwasi sana Karen akainama huku akiwa na wasiwasi sana, mpaka iliposikika sauti kutoka mbele yao ikitamka, umefanya vizuri sana, umemleta binti yako wakati sahihi sana kama ambavyo ulikuwa umeahidi.
Hapa wote wakanyanyua vichwa vyao huku mapigo ya moyo yakimwenda kwa kasi sana Karen. Mbele yao katika wakati huo alikuwepo mwanamke mmoja mtu mzima sana ambaye kwa sasa alikuwa amekaa kwenye kiti kile ambacho kilikuwepo mbele yao. Alikuwa anatisha sana kumtazama nywele zake ndefu na kucha, akiwa amejifunga shuka jeusi ambalo kulitazama tu haraka haraka, licha kuwa ni jeusi lakini lilikuwa ni chafu mno, huku akiwa serious sana. Wakati mwingi alikuwa ni kama kuna vitu ambavyo alikuwa akivitafuna tafuna. Yule mwanamke akamtazama baba yake Karen, kisha akamtazama na Karen na kumwambia baba yake Karen, ingia kwenye jeneza lako, na yeye aingie kwenye jeneza lake. Aliongea huku akimnyoshia mkia ambao alikuwa ameushika mkono wake wa kulia, mkono wa kulia ambao ulikuwa umejaa vitambaa vingi sana vidogo vidogo vyeusi ambavyo vilikuwa vina mafundo mafundo. Nadhani zilikuwa ni hirizi, ulikuwa ni ulinzi shirikishi wa watu. Mchukue na binti yako aingie kwenye jeneza jeupe. Karen kusikia maneno haya akaduana kugeuka kumtazama baba yake, kisha akatazama majeneza ambayo yalikuwepo nyuma yao. Baba yake akamminya na vidole kuwa atulie. Kisha mzee Rimbo akanyanyuka na kumwambia Karen, nyanyuka twende hapo nyuma. Karen ambaye wakati huu alikuwa akitokwa na jasho kabisa, kamchirizi kadogo ka jasho kalikuwa akikasikia kakichuruzika kutoka kwa pani, kakishuka taratibu kuelekea kiunoni kutokana na hofu ambayo alikuwa nayo katika wakati huu Karen. Hakika chumba kilikuwa kinatisha mno. Ungepata bahati ya kuingia, yawezekana usingeweza kudhania kama kinaweza kuwa ndani ya jumba hili la kifahari, tena katika jumba la mtu ambaye amekuwa akiwaaminisha watu kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu, nabii kabisa anayefanya miujiza ya kutisha. Karen akanyanyuka huku akitetemeka. Baba yake akamshika mkono wa kulia na kumvuta akimsisitiza, sogea hapa. Wakasogea na kusimama katikati ya majeneza ambayo yalikuwepo mle ndani. Kisha baba yake akamwachia mkono Karen na kulifungua jeneza moja jeupe ambalo ndani lilikuwa linafunza wengi sana, tena wakiwa hai. Ni kama kulikuwa kuna mzoga ambao ulikuwa umefungiwa mle kwa muda kidogo, sasa ukawa kama ni umeanza kuoza hivi. Kulikuwa kuna lundo kubwa sana la wadudu. Hakika hali ilikuwa inatisha sana. Kuona vile Karen akashtuka mno na kurudi nyuma, lakini baba yake akamdaka tena mkono na kumwambia, usiogope mwanangu, ingia humo. Karen akahisi hajamsikia vizuri baba yake, alikuwa anaongea vitu gani hasa? Akatamka, baba. Baba yake akamwambia, kama ulivyoniahidi mwanangu, ingia humo, utakuwa sawa na kuahidi. Hapa Karen akagoma kabisa suala la kuingia mle ndani, achilia mbali kuingia ndani ya jeneza, lakini kuona wadudu tena funza ilimtisha sana. Yule mzee alikuwa bado amekaa pale pale kwenye kiti akiwatazama na kuongea kwa ukali, fanyeni haraka, mnasubiri wenyewe tu. Aliongea mara baada ya kuona mvutano ambao ulikuwepo baina ya Karen na baba yake pale pembeni ya majeneza. Baba yake Karen mara baada ya kusikia sauti hii akaonyesha kushtuka mno na alikuwa akitetemeka hata yeye zaidi. Akamwambia Karen, nakuomba binti yangu, tafadhali usipofanya hivyo tunaweza kufa au kupoteza kila kitu, alafu tukapewa adhabu kali sana. Uliniahidi kuwa hautanitia aibu, naomba ingia tafadhali. Tofauti na hapo, mimi na wewe tutakufa tu humu. Si unaona mkenda nilimweka humu ndani na hayupo, tayari amekwisha kuchukuliwa na mizimu, tayari amekwisha kuchukuliwa, tutakufa Karen. Karen akamtazama baba yake wakati huu machozi yalikuwa akimtoka baba yake, akimsihi Karen kuingia ndani. Hata yeye wakati huu Karen alikuwa akilia pia. Baba yake akamwambia, aya, ingia binti yangu, ulale Karen, sawa?
Karen akatazama tena kwenye lile jeneza, almanusura atapike. Akafumba macho yake na kuziba mdomo wake. Akiwa amefumba macho bado Karen, baba yake hapa ndipo akamshika Karen na kumsukuma ndani ya lile jeneza. Karen akaangukia ndani ya jeneza, lakini miguu yake ikawa nje, kichwa kikiwa tayari kimekwisha kuingia. Baba yake akamshika Karen na kuibana miguu yake, kisha akaufunika haraka mfuniko lile jeneza. Huku Karen akiwepo mle ndani, Karen akaanza kutapatapa ndani ya jeneza. Wadudu walikuwa wakijaribu kumwingia puani, wengine wakimwingia masikioni. Walikuwa ni funza wenye nguvu nyingi sana, huenda kuliko hata funza ambao tumewazoea kuwaona. Karen akajaribu kupambana bila mafanikio na kuanza kulipiga-piga jeneza, na hatimaye ndani ya muda mfupi sana akawa ametulia kabisa, akawa amepoteza fahamu mule mule. Hapa baba yake akauachilia mfuniko wa jeneza ambamo alikuwa amemfunikilia Karen, kisha akasogea pembeni na kufungua jeneza lile lingine ambalo lilikuwepo pembeni likiwa lina rangi ambao nalo ndani lilikuwa vile vile lilikuwa lina wadudu wengi sana. Baadaye akaingia taratibu na kujilaza. Alikuwa tayari inaonekana ni mzoefu katika masuala haya Kisha mlango ukajifunga wenyewe wakati huo. Karen alipopoteza fahamu alikuwa ni kama anaota kuwa alikuwa amefika kwenye kijiji kimoja, ikiwa ni majira ya usiku. Kulikuwa kuna watu wengi sana, moto ulikuwa umewashwa wakicheza ngoma, na ajabu ni kwamba kuna baadhi ya watu alikuwa akiwafahamu pale. Alikuwepo Dr. Nixon pale na baadhi ya watu maarufu ambao anawafahamu kabisa. Alipofika Karen akawa akishangiliwa na kuchukuliwa, akaenda kukalishwa mbele, huku alikuwa akiendelea kushangiliwa sana. Ilikuwa ni kama ndoto, lakini ni matukio ambayo yalikuwa yakitokea kweli kabisa kwenye maisha ya Karen. Alipokuwa anaenda kukaa akiwa ameshikiliwa mikono pale mbele, ajabu ni kwamba tayari baba yake alikuwepo pale mbele akiwa na watu kadhaa, akiwepo yule mwanamke ambaye alikuwa amefika pale ndani kwao. Mara tu baada ya Karen kukaa, baba yake akaanza kwa kuongea. Karibu binti yangu Karen, karibu hapa Kilongo. Hiki ni kijiji ambacho nilizaliwa na hawa ni ndugu zetu. Leo utawafahamu wengi sana, na haya ambayo tunayafanya hapa ni tamaduni zetu tu ambazo zilianza kufanywa na mababu zetu wachache kwa umoja wao kwa ajili ya kusaidiana katika matatizo mbalimbali. Leo nimekuwa hapa ni kwa sababu ya mizimu ya mababu zetu walioanzisha haya. Tumekuwa tukitoa sadaka kila mwezi, ni kwa ajili ya kuhakikisha kuwa tunaendelea kulindwa na hao mababu zetu. Karibu binti yangu. Huyu ambaye unamuona hapa ni Malkia wa Kirongo. Kwa sasa siku zake zimeisha, huenda siku si nyingi ataungana mababu zetu. Hivyo tunahitaji malkia mwingine ambaye kazi yake kubwa ni kuhakikisha kuwa wana Kilongo tunakuwa salama. Alipomaliza tu kuongea baba yake Karen, haraka wakaletwa vijana wawili katikati ya watu ambao walikuwepo pale. Na jambo la ajabu sana, kati ya watu ambao walikuwa wameletwa pale alikuwepo Hashim akiwa hai kabisa. Hashim ambaye wiki chache ambazo zimepita Karen alikuwa ametoka kumuua kwenye chumba cha hoteli pale Palace Hotel. Vijana wote ambao waliletwa pale walikuwa hai, japo walikuwa ni watu ambao walikuwa kama hawajitambui vizuri kwa wakati huu, na kisha wakawa wamelazwa juu ya meza moja ndogo sana. Kumuona Hashim pale ikamshtua sana Karen. Haraka yule mzee ambaye awali alikuwa amefika pale kwa kina Karen na ndiye malkia wao kwa sasa, akatoa ishara kwa kunyosha mkono wake juu. Watu wote wakakaa kimya mno.
Ndipo akaanza kusogea taratibu bila kuzungumza neno lolote lile. Akasogea na kusimama mbele ya watu ambao walikuwa wamelazwa pale katikati, wale vijana akiwepo Hashim. Na akasogea kijana mwingine ambaye alikuwa amejifunga shuka jeusi tu kiunoni, akapiga magoti na kumkabidhi kisu Malkia wa Kirongo, ambaye akaanza kutamka maneno ambayo Karen hakufanikiwa kuelewa kabisa kuwa yalikuwa na maana gani hasa. Na ikumbukwe matukio haya yote alikuwa akiyaona kama ndoto Karen, katika wakati ambao alikuwa amelazwa mle ndani ya jeneza na kufungiwa na baba yake. Kisha yule mwanamke mtu mzima kiasi ambaye ndio lisemekana kuwa ndio Malkia wa Kirongo akakishika kichwa cha Hashim na akaanza kukata shingo ya Hashim taratibu. Pale pale mwili wa Hashim ukaanza kufurukuta. Wakasogea vijana wawili ambao wakamshikilia Hashim, huku damu ilikuwa ikikingwa kwenye beseni dogo. Ikawa hivyo hata kwa upande wa pili kwa yule kijana mwingine ambaye alikuwa ameletwa pale na Hashim. Watu wote waliokuwepo wakawa wakishangilia tukio ambalo lilikuwa linatokea mbele yao. Wakati huo Karen alikuwa amejificha uso wake asiendelee kutazama yale ambayo yalikuwa yakitokea pale. Ni hakika yalikuwa yanatisha sana, yalikuwa yanatisha mno. Mara baada ya zoezi la kukata shingo za watu, Malkia akaanza tena kutamka maneno ya kishirikina kisha na wakati akiwa anaendelea ndipo akaja kushikwa kwa nguvu Karen. Akasogezwa pale mbele kisha akaanza kumwagiwa ile damu mwilini. Hapa ndipo akafurukuta mno Karen, na ndio muda huku ndani kwao jeneza likawa linafunguliwa, na aliyekuwa akilifungua alikuwa ni baba yake mzazi Mzee Limbo. Mara baada ya jeneza kufunguliwa, Karen moja kwa moja akanyenyuka na kuruka mno kutoka ndani ya lile jeneza, lakini moyo wake ulikuwa una hofu mno. Wakati huu baba yake alikuwa akimtazama huku akitabasamu. Ni wakati ambao Karen alikuwa ameloa jasho kabisa, mwili wote ulikuwa na hali mbaya sana. Baba yake akamshika mabega na kumwambia, usiogope binti yangu, yameshaisha haya, na kuanzia sasa wewe ni malkia wa asili yetu, malkia wa Kirongo. Kazi yako imebaki moja tu, kukamilisha sadaka ambazo zimebaki. Chukua maisha ya watoto wawili pale hospitali, na kesho nataka ikiwezekana umuue James, ulete sehemu zake za siri hapa tuzikabidhi. Wakati huu Karen alikuwa hata msikilizi baba yake, bado alikuwa kwenye hofu sana, na ajabu ni kwamba hakuna funza aliyekuwa amebaki mwilini. Akajishika masikioni, hakukuwa na kitu, na hata aliposhika katika pua zake hakukuwa na mdudu yoyote yule. Hata damu pia ambayo alikuwa amemwagiwa mwilini haikuwepo kabisa. Hakuongea neno lolote lile Karen, kutokana na hofu ambayo alikuwa nayo. Baba yake akamshika mabega na kumwambia, aya twende. Wakatoka huku Karen akiwa bado kichwa chake hakikuwa sawa kabisa. Kwa muda kidogo alikuwa amevurugika sana. Mara baada ya kutoka, baba yake akamchukua na kwenda kukaa naye sebuleni, kisha akamwambia, Karen binti yangu, mimi baba yako, jina langu na mali zangu kule ndipo ambako zinatoka. Naweza kufanya miujiza ni kwa sababu mababu zetu wananilinda, na of course nawasaidia watu, si wanapona. Ubaya upo wapi? Watu wanahitaji watoto na waombea wanapata watoto, wenye magonjwa wanapona. Na haya yote nayafanya kwa ajili ya familia yangu, na kwa sasa umebaki wewe tu Karen. Wewe ndio kila kitu kwangu. Kwa hiyo naomba usiniangushe. Kuwa msiri wangu Karen, na tushirikiane kwa pamoja. Mababu wamekuamini na wamekupa nguvu, yawezekana bado hujaziona, lakini ukae ukijua umepewa nguvu kubwa mno. Hata mimi baba yako siwezi kukugusa Karen. Karen hakujibu lolote lile. Baba yake akawa amegundua kuwa alikuwa bado hayupo sawa kabisa Karen, akamwambia, Aya, ukalale basi binti yangu, ukapumzike kidogo, japo kumesha kucha. Pumzika hata kidogo, alafu saa 3 hivi nenda hospitali. Nitaongea na Dr. Nixon kuwa tumeanza kazi rasmi. Aya, nenda binti yangu. Karen akanyanyuka akitembea taratibu kuingia chumbani, lakini kabla hata hajaufikia mlango, baba yake akamwambia, ehe, nisije kusahau jambo moja, yule kijana ndani ya siku 2 anatakiwa kuwa amekwisha kufa. Karen akaitikia kwa sauti ya chini, sawa baba. Akaingia kuoga Karen na kisha akajaribu kulala, lakini bila mafanikio. Bado yale matukio yalikuwa yakimsumbua kichwani kwa kiasi chake. Ilipotimia majira ya saa 4 asubuhi, tayari Karen alikuwa amekwisha kufika pale hospitali na kuelekea moja kwa moja katika ofisi yake ambapo alikuwepo Janet pamoja na manesi wengine wawili. Wakampokea kwa bashasha mno, kwani alikuwa hajafika pale hospitali kwa muda kidogo tangu ule wakati ambapo alikuwa ametekeleza mauaji ya Hashim na akawa amekimbizwa kufanyiwa matibabu nchini South Africa. Mara baada ya salamu za pole za hapa na pale, kabla hata hajatulia vyema Karen, ndio wakati ambao akawa akiingia James pale kwenye ofisi yao. Alifika akiwa na furaha sana kumuona tu James, hata Karen akajikuta akitabasamu na kwenda kumkumbatia kwa sekunde kadhaa, kisha akamwachilia. Alipomwachilia tu na kumaliza kusalimiana, Karen akageuka na kumwambia James, karibu kiti. Huko yeye mwenyewe Karen akisogea kukaa akiwa amempa mgongo James, na alipofika kwenye kiti chake huku akiongea, vipi lakini za siku James, kabla hata hajamalizia kuongea, katika wakati ambao alikuwa akigeuka tu akamuona James akiwa amepiga goti chini huku akiwa ameshika pete mkononi. Akashtuka mno Karen, akatoa macho balaa, mapigo yake ya moyo yakamwenda mbio sana. Akaingiwa na hofu ya hali ya juu sana. Mtu ambaye amepewa kazi ya kumuua leo anataka mvishe pete. Na ubaya zaidi ni kwamba tayari kulikuwa kuna manesi wengine wakiwepo pale, akiwepo Janet. Walikuwepo bado pale ofisini. Jasho likamtoka Karen. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407, lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu binafsi wa Instagram, natumia Oland_VFX, yani OLAND_VFX. Lakini pia unaweza kutupata kupitia ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia jabali_media. Nasema asante kwa kuendelea kuwa mpenzi wa simulizi zetu kupitia Jabali Media. Ningependa nikukumbushe, ikiwa bado huja subscribe, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Mawazo yako ni muhimu sana kwangu. Asante.